Hii ni maalum kwa wale ambao ni wazazi watarajiwa ama wanaotarajia kupata mtoto, aidha ni wa kwanza, wawili au na kuendelea. Na hii video itaelezea vyakula ambavyo sio salama kwa mwanamke ambaye anatarajia kupata ujauzito ama tayari ana ujauzito. Kwa hivyo kama uko kwenye kundi lolote kati ya haya makundi mawili, jitahidi sana kuepuka vyakula hivi tutakavyovitaja, kwa sababu vitakusababishia matatizo mengi sana. Vinaweza vikakusababishia usipate ujauzito kama uko kwenye mipango, lakini pia hata kama utapata ujauzito inaweza kukusababishia matatizo mengine mengi sana, ikiwemo kisukari, ikiwemo kifafa cha mimba na matatizo mengineyo mengi sana. Kwa hivyo chunga sana unachokula, kwa sababu mtu anajengwa na anachokula, na kama kweli unampenda na kumjali mtoto wako, hata kama bado hajaingia tumboni, upendo wa mtoto kwa mzazi, kwa mama na baba unaanzia kabla mtoto hajatungwa. Mipango na mipango ni pamoja na vyakula na kumwandaa mama na kuandaa tumbo lake vizuri. So vyakula vifuatavyo havitakiwi kutumiwa kwa mama mjamzito au mama anayetarajia kupata ujauzito. Chakula cha kwanza ni processed food. Mfano wa hizi processed food ni zile fast food. Fast food ni vile vyakula ambavyo unaenda sehemu havichukui muda, vinakuwa tayari vimeshakamilika, vimeandaliwa tayari kwa kula. Na kwa sehemu kubwa vinakuwa vinaandaliwa na mafuta. Kwa sehemu kubwa sana inakuwa inaandaliwa na mafuta, na mfano ni kama vile chipsi, lakini pia kuna zile snacks ambazo zinakuwepo supermarket ambazo ziko tayari full packed. Kuna vyakula vya kwenye makopo. Hivi vyote, kuna vile vyakula ambavyo unakuta kimewekwa kwenye friji kimegandishwa. Zote hizi viko kwenye hii category ya fast food, na sehemu kubwa vinaweza vikawa aidha na mafuta mengi ama vinakuwa na sukari nyingi ama vinakuwa na sodium nyingi, ambazo hizi kemikali zote hizi mafuta yanaweza kukusababishia changamoto ya uzito, high blood pressure, ukapata matatizo ya moyo na kisukari, pamoja na sodium pia pamoja na sukari. Kwa hiyo jihadhari na ujiepushe kabisa na haya mambo. Wanawake wanapenda sana broiler, wale kuku broiler, wale broiler sio wazuri, kwa sababu kwanza maandalizi, ukuaji wao unahusisha kemikali mwanzo mwisho, lakini maandalizi yao pia yanakuwa ni mabovu mno. Chakula cha pili ni vinywaji vitamu, energy drink, kahawa zile zenye sukari, lakini pia kuna soda. Hizi vyakula vimejaa sukari na havina msaada wowote katika mwili wako, hasa kwa mwanamke. Zaidi vitakusababishia tu uzito, itaweza kukusababishia matatizo ya insulin resistance, yakakusababishia hormonal imbalance, matatizo ya kisukari, lakini pia ngozi yako inakuwa ya hovyo sana. Hii ni moja kati ya matatizo ambayo hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha wanawake saizi kuwa na mionekano ya ovyo sana. Ngozi zao zinakuwa zinatisha, yani mwanamke ngozi yake yani hata haieleweki, yani kama anaumwa vile, kwa sababu ya chakula. Sukari inaharibu sana ngozi, kwa sababu sukari inajaza sumu mwilini. Mafuta, hizi trans fat zinasababisha mrundikano wa sumu mwilini, free radicals ambazo zinaharibu ngozi. So vyakula vya sukari sio salama. Lakini pia pombe, kama ni mtumiaji wa pombe, kumbuka pombe ina madhara makubwa sana. Inaharibu utendaji kazi wa ini, inaharibu hormonal balance, itakusababisha matatizo ya uzazi pia na matatizo mengineyo mengi. Chakula kingine ni refined carbohydrate. Hizi ni vyakula ambavyo vimechakatwa kupita kawaida, ni zile wanga zilizochakatwa kupita kawaida. Mfano mahindi yaliyokobolewa, mkate ule pale ambao ni unakuwa white bread tunaita. Kama unapenda kutumia ngano, basi tumia ile brown ngano ambayo haijachakatwa. Ikisha chakatwa inatolewa ule brown, ile brown imejaa fiber ambayo ina faida. Sasa ikitolewa ile brown unabaki mweupe, ndio huo mkate unaopata. Sio vyakula vizuri kwa sababu vina kiwango kubwa cha sukari. Kwa hiyo hii sukari ikirise sana itakusababishia hivyo matatizo ya sukari, itakusababishia matatizo ya uzito, matatizo ya mzunguko wa damu. Matokeo yake unaweza ukajikuta unapata matatizo ya kisukari cha mimba, unapata matatizo ya high blood pressure, unapata matatizo ya eclampsia kwa maana ya kifafa cha mimba na matatizo mengineyo mengi. Chakula kingine ni artificial sweeteners. Hivi ni vile vitu ambavyo vinatia ladha za utamu kwenye vyakula. Vyakula vingi sana unavyonunua madukani vinakuwa na hizi viongeza ladha, na unaweza ukaviangalia kwenye lebo. Mfano, unaweza ukasoma lebo yako zile yaliyomo ingredient, kama utakutana kitu kimeandikwa aspartame, saccharin ama sucralose, ni baadhi ya sweeteners ama viongeza ladha ambazo huwa vinaongezwa kwenye vyakula kwa ajili ya Kukufanya uone kile kitu ni kitamu zaidi. Lakini hivi ongeza ladha, by the way, ni vimejaa sukari, lakini pia vinakuwa vimejaa sodium kwa kiwango kikubwa, ambavyo vyote hivi vinakusababishia matatizo ya mzunguko wa damu, matatizo kwenye mfumo wa chakula na matatizo mengineyo mengi. Chakula kingine ni kahawa. Kahawa usitumie kwa kiwango kikubwa kwa sababu itakusababishia high blood pressure, lakini pia itakusababishia anxiety, wasiwasi ile pale, lakini pia itakufanya ukose usingizi na itakusababishia kupoteza maji mengi. Kwa mama mjamzito, yote haya tuliyoyataja ni hatari kwake na kwa mwanae pia. Chakula cha saba ni nyama za kwenye makopo ama zilizotengenezwa viwandani. Hii sana, mfano mzuri ni sausage. Sausage imecontain vitu vingi sana, ina preservatives tunaita, vitu ambavyo vinasaidia isiharibike. Zile preservatives zimejaa nitrate na pia sausage imejaa sodium, yani chumvi. Kwa hivyo zikiingia mwilini kiwango chao ni kikubwa sana kiasi cha kuleta matatizo au shida kwa kiwango kidogo tu kama utakitumia mara kwa mara. Chakula kingine ni zile trans fat kama vile margarine, lakini pia tuna hizi Blue Band, lakini tuna keki na hizi snack ambazo zinakuwa ziko packed kwenye makopo. Hizi zinakuwa na haya mafuta ambayo ni very dangerous. Mengi yanakuwa ni LDL, low density lipoprotein, ambazo ndo zinaongoza kwa kusababishia matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu, matatizo ya moyo na matatizo ya kisukari. Kwa hivyo vyakula sio vizuri kuvitumia. Chakula cha tisa ni vyakula vyenye kiwango kikubwa cha sodium. Vyakula vyenye kiwango kikubwa cha sodium. Na mfano mkubwa hapa au mzuri ni hizi snack ambazo unakuta mtu ameenda labda kucheki movie somewhere akapita anatumia. Au hizi popcorn pia zimejaa chumvi pia na zenyewe mnakuta mtu anatumia too much. Ukitumia too much, kiwango cha chumvi ambacho kimo mle kinaweza kukuletea challenge pia. Na chakula cha 10 ambacho tutakizungumza ni wale samaki wa baharini wenye maumbile makubwa, mfano papa. Mfano papa ni samaki ambao wana kiwango kikubwa cha mercury ndani yake. Samaki wengi wa baharini wanakuwa na madini joto ya mercury, lakini pia wana madini joto ya shaba, shaba nyekundu kwa maana ya lead. Hizi lead na hii mercury ama zebaki zikiingia mwilini zinakusababishia changamoto nyingi sana, ikiwemo matatizo ya saratani, lakini pia zinaleta uharibifu wa system za mwili kwa ujumla kwa mama na mtoto ambaye anakuwa tumboni. Kwa hivyo kitu cha msingi kwa mjamzito ni kuzingatia mlo kamili ambao unakuwa na virutubisho vyote. Unaweza uka search, tuna video ambayo tayari tumeandaa na inaelezea vyakula ambavyo mama mjamzito anaweza akala. Lakini pia mama mjamzito anapaswa kutumia maji mengi, atumie maji mengi ya kutosha kwa ajili ya kumsaidia mwili wake kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia kuondoa sumu mwilini. Na kitu kingine, mama mjamzito unashauriwa kula chakula ambacho umekiandaa wewe mwenyewe katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiweka katika usalama wewe na mtoto wako anayekuwa tumboni, aidha tayari ameshaingia ama kabla bado hajaingia. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.